Katika vita dhidi ya Corona nchini, wizara ya afya inaendelea kufanya mashauriano na kampuni ya Uingereza Aztrazeneca pamoja na nyingine za kuhusu uwezekano wa Kenya kunufaika na chanjo ya Corona ambayo tayari imeonyesha 70% ya mafanikio katika majaribio ya awali. Tayari Wakenya 400 wako kwenye mpango wa kufanyiwa majaribio ya chanjo hiyo. Na huku hayo yakijiri, maambukizi ya Corona nchini yameongezeka huku watu 727 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa hii leo, ikiwa ni baada ya na hiyo jumla inafikisha watu 4913 ambao walikuwa wamepimwa. Na hali hii imefikisha jumla ya maambukizi nchini kuwa 78,512 na watu 17 zaidi wamepoteza maisha hii leo kufikisha jumla ya vifo kutokana na Corona kuwa ni 1409. Wakati huo huo, watu 806 zaidi wamepona Corona na sasa jumla waliopona nchini ni 52,709.
Task force. So there'll be a new structure formed, which will then go ahead to develop a policy and guidelines and plans of how this vaccine will be rolled out once it is available. And before it is rolled out, there are three key measures that we will be looking at. One, to ensure it is safe for use. Two, to ensure that it actually does what it should do. And three, to ensure that it is actually efficacious, it is effective.